Historia si historia, ila kila mtu ana historia yake. Na leo hii nimewaletea historia ya mtu ambaye nimekuwa nikiact na yeye kwa muda. Wacha tuambie historia yake. Unajua Kimotho, kwa huo muda tumeact na wewe sijaweza kujua kwamba ulikuwa ukitumia hiyo kitu uliniambia ulikuwa unatumia ni pombe ama?
Mi nilikuwa natumia pombe na nilianza kutumia pombe nikiwa na miaka 14.
Ehe. Mhm.
Na kitu ambayo ilifanya nianze kutumia pombe ni marafiki wangu ambayo tulienda, si unajua kuna hizi sherehe za kutahiri vijana, kupasha tohara.
Eh, hizo sherehe.
Sasa na kuna ile pombe ambao wanatengenezanga hao wazee wa zamani.
Mm.
Sasa walipotengeneza hiyo pombe, sisi tulienda kuiba na wenzangu, na hao ndio walinipeleka twende tuibe.
Mm.
Sasa tulipoenda kuiba, nikaonja.
Mm.
Sasa kuonja, si unajua kwa kawaida ukionjaonja lazima utakuwa addicted kwa ile kitu. Sasa mimi wakati nilionja, niliamua kukunywa tu pombe hivyo.
Eh.
Nikajikuta kwa mabaa, nikajikuta kwa rafiki zangu ambao wanakunywa pombe. Sasa hivyo ndio nilianza kukunywa pombe mimi.
So umekunywa pombe kuanzia ukiwa kidato cha kwanza hadi form 4 ama hapo katikati uliweza kuacha?
Hapana, nilianza pombe, nilianza sasa hiyo nikiwa kidato cha kwanza ndio nilianza kuiba iba.
Mm.
Sasa wakati niliposhika nikiwa kidato cha pili, nilikunywa pombe hadi kidato cha nne. Hapo sasa ndio nilikuja kuachana na pombe kwa sababu niliona ilikuwa inaniharibia maisha yangu. Kuna siku hata nililala mtaro kwa mtaro, mvua ikaninyeshea usiku mzima, nilijikuta asubuhi na maji ilikuwa imenibeba kwa kiwango kidogo, ilinibeba hata niliokolewa na mama fulani ambaye alipita hapo akienda kazi asubuhi.
Mm. Mm. Kunywa pombe ukiwa bado unasoma, haikuwa ina affect hiyo masomo yako wakati uko high school?
Sasa acha nikwambie ndugu yangu, hiyo pombe ilinidhuru sana na iliniaffect sana, kwa sababu sikuwa nafanya remedials za jioni kama sijakunywa kidogo.
Mm. Mm.
Juu kama ningefanya singetoboa kwa sababu singesikiza mwalimu. Ningekuwa nakumbuka nani mama Pima huko juu, hata alikuwa anatupimia pombe nzuri.
Mm.
Hata ni kama alikuwa anajua si ni wanafunzi, sasa anatuwekea ile pombe yenye itatufanya tusiache haraka.
Mm.
Tulikuwa tunakunywa pombe, tunarudi kwake, tunakunywa ingine. Sasa kila siku hatukuwa tunakosa. Nilikuwa nahakikisha hata naiba pesa ili mradi niende nikunywe pombe.
Unajua kunywa pombe ukiwa na umri mdogo inaweza dhuru afya yako. So ni changamoto zipi ambazo uliona zilikuwa zinakuaffect wakati huo? Utapata kuna wakati ambapo unazungumza, hautoi sauti vizuri, utaweza haupumui vizuri. Ni changamoto zipi ambazo ulitumia wakati huo?
Ehe, changamoto ya kwanza, siku hiyo ambayo mvua ilininyeshea, hiyo ilikuwa changamoto ya kwanza kwa sababu niligonjeka sana homa.
Mm.
Nilipelekwa hospitali, nikatibiwa, bahati ya Mungu baada ya wiki moja nilikuwa sawa. Changamoto ya pili ni kuiba pesa.
Mm.
Sasa nilikuwa nikiishiwa na pesa, kuna siku karibu mimi niuliwe kwa sababu nilienda kuiba pesa ya glass.
Mm.
Na siku hiyo glass ilikuwa inauzwa, nusu glass ilikuwa inauzwa shilingi 40.
Mm.
Sasa wakati nilienda kuiba, nilishikwa na rafiki yangu ambaye tulikuwa tunakaa na yeye dorm. Nilikuwa nimemuiba. Sasa wakati aliponishika, alidhani mimi nilikuwa mwizi wa kawaida, akaniitania wanafunzi wenzangu.
Mm. Mm.
Nakwambia nilipigwa mawe. Si unaona hata hii jeraha niko nayo hapa.
Eh, nimeweza kuona hilo jeraha.
Wanafunzi ndio walinieka siku hiyo. Sasa hapo ndio niliapa nikasema enyewe pombe ni mbaya. Alafu unajua ukikunywa pombe unaongeanga Kiingereza
Mm.